Kimoja nataka nifahamu kutoka kwako mkubwa.
Yeah.
Yeah.
Kumekuwa kuna tafulani kadhaa nimeshakutana nazo. Kuna siku nilikuwa napita kwenye page ya Young Killer Msodoki. Kuna shabiki mmoja alicomment, alisema kwamba, ngoja nisome kama ilivyo. Kwa jamaa alisema alikutagi pale Sky Tanzania, hauoni hii album ya ni time ambayo Msodoki ameachia album yake. Young Killer akamjibu akasema kuna watu usirudie tena kuwatagi kwenye posti yangu. Ni kama wewe na yeye kuna namna kama hampo sawa au kuna nini kilikuwa kinaendelea kati yenu hadi akasema hivyo?
I think Msodoki anahisi kama vile spending kazi zake za hivi karibuni.
Okay.
Kiukweli sio kila ngoma ama kila album ikitoka lazima ni iongelee ama ni post au vipi. Kwa hiyo nadhani kuna watu walikuwa wakimwambia mbona uongelee hii album na ni nini? Alafu unajua reaction ya mwanzo ukishaiona vibe kama hili unasema okay sawa. Kwa hiyo yani ukileta negativity kwenye situations zozote zile na mimi inabidi nikae nayo mbali. Kwa hiyo kwa muda mrefu sana nimeacha kuongelea issue zake kwa sababu ya ukiachilia hiyo kuna muda alikuwa akitoa ngoma kama analalamika sana. So katika uchambuzi wangu nikasema dai bana, kama kuna kitu Young Killer kama amekuwa akilalamika sana na vitu kama hivyo. Akanifuata akaniambia, mkubwa, naona kama ile yani kama yani akani hivyo yani kama hajapenda yani. Okay, kitu kama hicho. Kwa hiyo I think kuna kitu nilishawahi kuongea kuhusu muziki wake, nadhani hakupenda or something like that, lakini haimaanishi kwamba mimi sipendi kazi yake. Nakumbuka kuna muda nilishare ngoma ya ile aliyofanyaga na Stamina. Kipindi hicho ametoa ngoma fulani nikaiweka ile kwa sababu nikasema bana, hii ngoma ni noma sana, kwamba napenda ule uwezo wake wa zamani. Yaani ukimpima leo Young Killer ukampima na ule wa zamani, ni kama wa zamani alikuwa moto sana, yani vitu kama hivyo.
Ile ambayo kuna na switch pia.
Yes, hiyo ngoma one of my favorite. Kwa hiyo haimaanishi kwamba namchukia au labda tumekosana, yeye si anavyochukulia yeye, lakini mimi kwa kweli yule bado ni mdogo wangu. Mimi nimeanza kumfahamu yule bado anaitwa Lil K.
Lil K. Yeah.
You see, bado ni mtoto mdogo sana.
Lil K.
Kwa hiyo shout out sana kwake na inabidi amheshimu tu brother, au sio?
Safi sana. Yeah, for sure.
At the end of the day tutategemeana wote, tunatoka Mwanza. Kama kulikuwa kuna bad vibes kati yetu, I think yataisha kwa sababu bado ni still my young brother.
Yeah.